Kinachorudi ukisinzia ni kile ambacho umekuwa nacho kutwa nzima, kutwa nzima. Hata ukishaona hivyo ujue neno hapo halijawa na nafasi. Unacheua kazi ni sahihi, lakini muhimu pia ucheue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ameota ndoto yuko dukani anauza. Hiyo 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 85 hiyo hiyo. Ampunguzie, mpunguzie. Rafiki yangu vipi? Madaktari wao wanajua, kina mzee Kivuyo na wengineo. Ukiwa mtu wa tabia fulani hivi, kienda kufanyia operation ukapigwa ile sindano ile, wanasemaga kile unachokipenda ndio unaanza kukiongea hicho. Madaktari mnajua hiyo. Kama wewe unapenda michepuko, siri zinakuja. Nashangaa, kumbe Amosi pamoja na kupiga kinanda kote, nashangaa anafunua siri, kile kilichoko ndani kinatoka. Mtu akiwa muombaji, akiwa mhubiri, akiwa msomaji wa neno, kinachotoka ni neno. Jamani, amina. Anasema neno na likae kwa wingi ndani yenu. Neno likikaa unacheua neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno likikaa unafanya jamani, unacheua neno. Hata shetani akiinua kitu unamwambia, hiyo haipo hiyo, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unacheua neno. Shetani mwenyewe anagonga kwamba tunakumbuka kwa Yesu. Shetani analeta hili, Yesu analeta hili. Leta hili. Ndivyo inavyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu, lazima unaposoma neno ulirudie na kurudia na kurudia. Jambo la tatu, jinsi ya kufanya uwe mwanafunzi wa Yesu. Jambo la tatu, jiulize swali, je, maandiko hayo uliyoyasoma yana maana gani? Mwanafunzi wa Yesu anaposoma andiko lazima aelewe maana. Usisome tu, usisome tu. Vizuri uelewe maana ya kile unachokisoma. Kina maana gani kwenye maisha yako? Na uzuri, Roho Mtakatifu ni mwaminifu kweli kweli. Atakuletea tafsiri, atakuletea maana. Pamoja na kusoma tafsiri mbalimbali na lugha mbalimbali. Nilisema ni muhimu usome neno la Mungu kwa kutafakari ili upate maana halisi ya andiko hilo ulilosoma. Kwa nini? Ili usifanyie kazi kitu kingine. Soma neno kwa kulitafakari. Na hii ni kanuni ya tatu. Mwanafunzi wa Yesu anapolisoma neno analitafakari. Kwa ni muhimu tafakari, uelewe maana ya kilichoandikwa ni nini. Tulisoma kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Anasema maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utafanyeje? Utastawi sana. Mambo mangapi mnakumbuka Jumapili nilisema? Mambo mangapi? Jambo la kwanza ni nini?
Isiondoke kinywani mwako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, yatafakari mchana na usiku. Jambo la tatu, upate kutenda sawasawa na yalivyoandikwa. Mwanafunzi wa Yesu anatenda sawasawa na vile Biblia imesema. Nilisema sisi tuliookoka hatuishi kulingana na mifumo ya dunia. Sisi tunaishi kulingana na mfumo wa neno la Mungu linavyosema. Sinisikie amina, mtu wa Mungu. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba upate kuyatenda yaliyoandikwa humo. Kwa lazima utafakari neno, tafakari neno. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tafakarini neno.
Amina.
Amen.
Amen.
Hebu tuone jambo la nne. Jambo la nne, jinsi ya kufanya uwe mwanafunzi wa Yesu. Jambo la nne, jiulize swali baada ya kulisoma neno la Mungu na kulielewa, utalitii kwa namna gani? Mwanafunzi wa Yesu akishalisoma neno anajiuliza swali, ni kwa namna gani ambavyo atalitii neno? Na hapa ndipo penye kazi kweli kweli. Inawezekana ukapata nafasi ya kusoma, lakini adui akakuzuia usilifanyie kazi neno ulilolisoma. Na sasa kwenye kulifanyia kazi neno, hapo ndipo yanapokuja matokeo. Yaani hapo ndipo matokeo yanapoonekana. Ndugu zangu wapendwa, tusidanganyane. Kiukweli, kwenye kulifanyia kazi neno, hapo ndipo matokeo yanapoonekana kwenye maisha yako. Yaani kama utalisoma neno halafu usilifanyie kazi neno, rafiki, hautaona matokeo kwenye maisha yako. Ukilisoma neno linakwambia omba, chukua hatua ya kuomba. Uliishi neno, hapo ndipo utaona matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umelisoma neno linakwambia tulia, msikilize Bwana, na kweli usikurupuke. Tulia, sikiliza maongozi ya Roho Mtakatifu, sikiliza maongozi ya Mungu. Wapendwa, kwenye kulifanyia kazi neno, hapo ndipo kuna matokeo. Kwa nini maisha ya watu hayabadiliki, yanabaki kuwa vile vile? Ni kwa sababu hatulifanyii kazi neno. Na nikwambie, adui akiona wewe ni mzembe katika kulifanyia kazi neno, atakuonea kweli kweli. Sasa lazima ujiulize, hilo neno utalifanyia kazi namna gani? Nitafafanua kule chini. Kitabu cha Luka sura ya 12 na ule mstari wa 47. Luka 12:47. Funua pale Biblia haraka haraka pale. Luka sura ile ya 12 na mstari wa 47. Roho Mtakatifu nisaidie watu hawa nielewe. Oh, natamani mtu wa Mungu ungenielewa. Mani ungenielewa. Haya ni maombi yangu, nielewe. Luka 12:47. Biblia inasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake. Manake nini? Umelisoma neno na umelijua, umelielewa.
Ndicho anachokizungumzia Yesu hapa. Biblia inaposema na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake asiyaweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, huyo atafanyaje? Malizia mwenyewe, sio mimi niliyosema, ni wewe mwenyewe. Kwa siku utakapopigwa, maana umelijua neno na hukuliishi, hukulitii. Na hapa ndipo wapendwa, shetani anapopata upendo. Nilikuwa naangalia ripoti kutoka kwa mhasibu yangu ya watu wanaotoa fungu la kumi. Jua kabisa ni mapenzi ya Bwana wangu Yesu aliyeniokoa, nimtii, nimtolee fungu la kumi, halafu hutoe. Anasema asijiweke tayari kuyatenda mapenzi, atapigwa sana. Angalia tena jirani yako, mwambie sio pasta aliyesema, ni Mungu. Sikiliza, umelisoma neno la Mungu na kulielewa ya kwamba Mungu amekusimamisha uwe sababu ya uamsho, uwe sababu ya kuleta matokeo. Mungu amekusimamisha kwenye malango ya hema hili ufunge, uombe kwa ajili ya kanisa na watu wa Mungu, halafu haufanyi hivyo. Biblia inasema mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake na asiyatende atapigwa sana. Sikiliza, niangalie wote. Ukishaokoka wewe ni mtumwa wa Bwana Yesu. Yaani mtumwa, kuna vitu anafanya pasipo hiari yake yeye, kwa sababu ya nani? Ni mtumwa, ni mtumwa. Sasa unajua kabisa, unaelewa ni wajibu wangu. Biblia inasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Jamani, ni neno nimesema tusiache kukusanyika, ni neno. Sasa kuna mtu analijua kabisa hilo neno, yaani amelisoma na kulielewa ya kwamba ninapaswa kuwepo Jumatano katika nyumba ya Bwana, ninapaswa kuwepo Ijumaa kwenye maombi, napaswa niwepo Jumanne kwenye idara ya wanawake, lakini huyatendi. Watu wa Mungu, mambo ya duniani hayaishi. Narudia tena, mambo ya duniani hayaishi. Jali uzima wa milele ulioko mbele yako. Baada ya maisha haya, nini kinatokea? Sikiliza, Biblia inasema ukishaokoka wewe unakuwa mtumwa wa Bwana Yesu, na kama wewe ni mtumwa, lazima ujue namna gani utalitii neno la Bwana wako. Lazima ujue wewe uliokoka, lazima ujue utalitii neno la Bwana kwa namna gani. Sikiliza, neno limesema, limekuagiza, unapasa kutoka, unapaswa kwenda kumwambia jirani yako habari njema ya ufalme wa Mungu. Neno limekuamuru, neno limekuagiza ya kwamba unapaswa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Siku nzima inaisha, haujamwambia mtu habari ya Yesu, hujamshuhudia mtu kuokoka, hujamfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Biblia inasema na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake Na asiyafanye, huyo atapigwa sana. Biblia imeishia hapo. Inawezekana kipigo kinaanzia hapa duniani.